السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Ninaanzia jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahmani ni sifa yake Allah, anaugawia ulimwengu bila kuchagua, na Ar-Rahimi ni sifa yake Allah, Mola atakayegawia akhera kwa kuchagua. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote, anayesamehe madhambi, mwenye kupokea msamaha, mkali mkali tena mkali wa kukuchoma wewe kesho. Hapa mkarimu wa wakarimu ni yeye Allah, hapana mola isipokuwa ni yeye Allah, na kwake ndiyo ambapo tunaelekea. Ninakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Milele daima ufalme ni wa kwake, hakuzaa hakuzaliwa, hafanani na chochote, na kwake ndiyo tutarudia. Nikikubali kwa nafsi yangu, nikitangaza, ondoa shaka, Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani za Mungu zimwendee mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, upeleke msamaha wako ndani ya makaburi ya Waislamu waliotutangulia. Ndugu zangu Waislamu, uwe nami katika ziara takatifu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, alivyoiacha dunia na sasa anaikuta dunia katika mfumo wa aina gani. Wasia wake aliuacha Mtume Muhammad akinadi alipokuwa katika hija yake ya pekee katika mji mtakatifu wa Maka, anauita ulimwengu, ayuhannas ayuhannasu taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Ewe dunia, ewe ulimwengu, ewe Amerika, ewe Europa na Afrika na Asia, ewe Australia na dunia nzima, taraktu fikum shay'aini. Hakuwaita Waislamu Mtume Muhammad, hakuwaita waaminifu Mtume Muhammad, aliita dunia kwa lugha ya dunia, ayuhannasu, enyi watu, na kuachieni viwili viwili, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, mkivikamata kwa mikono miwili hamwezi kupata matatizo, maasi hayataonekana, dhulma haitadhihirika, damu haitamwaika, ubaya hautokuwa, vita hazitokithiri, umaskini utahama, maradhi hatutolia, hospitali watapunguka, jela watapunguka, wajali zitapunguka, kama tutachukua viwili. Waislamu, Qurani takatifu, dhalika alkitabu la raiba fihi, hiyo ndiyo haina shaka, na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama mnamtaka Mungu mumfate mtume Muhammad. Anakagua leo mtume wetu nyumba na dunia alivyoiacha Uislamu umeenea, adhana zinanadiwa, amru bil ma'rufi inazaga, dunia ni safi, imependeza. Amekamilisha amri, akasema alyawmu akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo nimemaliza, leo nimewaachieni dunia kwa haki. Famadha ba'da alhaqi illa dhalala. Waislamu kinyume ya Qur'ani na Sunna, dunia imeangamia, dunia imeangamia. Waja wa Allah, mko wapi? Na mtandao wa kimataifa, Facebook Waislamu na WhatsApp, ndugu zangu, ni neema alizozileta Allah. Akasema katika Qur'ani, walaqad zayyana as-samaa.
Dunia bimaswabiha, nimeijalia mbingu hii tunayoiona, ardhi tunayo, nimeiangazia mwangaza. Tuwe hapa tuone dunia, tuelimike, tusome elimu, tujuliane hali, tuagiziane salamu, tutumiane ujumbe wa kheri, mawaidha ya kiimani, watu waambiane, tukumbushane swala katika hivyo alivyovileta Allah tabaraka wa taala. Tunatembea navyo mikononi, tunavyo katika maofisi, tunaingia navyo manyumbani, lakini mna nini ndani yake? Waislamu vijana, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtizame huyo binti, we unafanya nini humo? Mbona umetuna? Mtizame huyo kijana, mbona umetuna humo? Kuna nini? Kuna maasi yako yanasafiri ulimwengu mzima, kuna maneno mabaya, kuna kuvunja ndoa. Hakuyaleta hayo Mwenyezi Mungu, ila ni zawadi ya dunia akakusanya ili tuelimike. Lakini umekuwa mtandao balaa, mtandao wa gharka, mtandao wa masikitiko, mtandao ambao hakuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtandao wa kuvunja ndoa za watu, mtandao wa kuangamiza dunia, mtandao wa kuharibu. Uko wapi wewe kijana? Itizame WhatsApp ya binti wako, itizame mama we hauyajui, yatizame mzee we haukuyapitia, itizame kuna sura ya mtu yuko uchi ya kuvaa nguo, itizame hiyo mitandao, kuna watu wako ndani ya ufidhuli wa matendo ya chumbani yako wazi, mabinti wa miaka 12, vijana wa miaka 14 wameyaelewa yale ambayo hayakueleweka. Ni nini Waislamu? Walan tarda anka alyahudu wala naswara hatta tattabia millatahum, hawatakubali hao makafiri hao mayahudi wala manaswara mpaka wavunje sheria za Uislamu, mpaka waharibu, mpaka watugeuze Waislamu, watugeuze, watutoe nafasi yetu. Tulikuwa salama, tumekaa salama na vijana wetu na watu wetu, usalama wa kumwabudu Allah, lakini zimekuja njia za kuwatuma Marekani, kuwatuma Europe vijana wetu wakatutafutie pesa kwa uroho na umaskini, bila kuridhia hali zetu. Tunauzisha binadamu wanakwenda huko, na tunamshukuru Allah, mwanangu ameelekea Marekani, mwanangu yuko Yuropo, leo ameolewa huko, amekwenda. Unamshukuru Allah. Dini ya Mwenyezi Mungu imepotea. Anakagua Mtume Muhammad, anakagua kikosi alivyokiacha ndani ya nyumba za Allah vijana, na dua zimeombwa. Shekhe, niinulie dua, nikiipata visa nitamtumikia Allah. Shekhe, niwekee dua, nimempata mchumba wa nje. Shekhe, niwekee dua. Waislamu, wekeni dua. Waislamu vifua vinapanuka, wazee wanatema mate chini, wanainua dua kwa Allah. Mshindikizeni huyu mnayetaka kuinueni katika riziki ya haramu. Tunaomba, tunahesabu, tunaomba. Wanakwenda kufanya nini leo? Hesabu ya ukafiri inaendelea kuzidi ndani ya vizazi. Kutarudi nini? Kutarudi makaburi Waislamu, masanduku ya waliokosea Allah. Tunawaaga ndugu zetu. Kijana amekwenda, baba na mzazi unaona fahari, yuko Marekani, itizame hali yake. Aiko wapi Europe, itizame hali yake. Alikuwa akimsujudia Allah tabaraka wa taala. Leo itizame friji yako wewe kijana uliyemwabudu Allah Burundi, ulipokuwa Afrika ulimsujudia Allah. Leo mtazame Mungu na wewe kwenye upo. Wewe dada wa Kiislamu, yatazame mavazi yako leo Europe, yatazame Marekani mavazi yako, itizame hiyo. Sio hali aliyokulea baba na mama. Wewe ulikuwa Muislamu, unadai leo hakuna Mungu, anadai Waislamu hawezi kufunga Ramadhani, huyo aliyekuwa anamsujudia Allah. Tukaiomba dua, leo unatamka wewe unamkufuru aliyekupa hiyo neema ya visa ya kwenda huko kutafuta uchafu wa ardhi na kuzichukua haki za wakimbizi, na labda wewe sio mkimbizi, Allah akakupa, hujamshukuru wala kummegea. Leo unamkufuru Allah, unamkataa. Ifungue friji yako wewe kijana, ifungue friji yako. Baba yako ana sijida, mama yako ana sijida, mama yako Halali. Ifungue friji yako wewe utazame, anashuhudia Mtume Muhammad aliyekushindikiza na malaika. Itazame friji imejaa henkeni, imejaa pombe, usikilize huyo mwingine analimsalaba. Wewe haukuagizwa hayo Marekani, haukuagizwa hayo Europe. Hao sio ndugu zako. Ndugu zako ni Mtume Muhammad na maswahaba zake. Umeiweka wapi Qur'ani? Unakwenda wapi ndani ya bwati? Wewe ulikuwa dada mzuri hapa, ulikuwa mzuri, leo unaivunja ndoa yako. Kijana katoa mapesa yake ili utoke Burundi umfate mkajenge familia itakayomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahari ya fahari huyo kijana alileta, akakuoa, kachoka kutafuta karatasi zako. Wewe binti, tizama unayomfanzia, umeweka amri ya kitabu nyuma na suna nyuma, anangurumisha laini inaitwa 991 991. Amerika, Amerika mnaelewa. Nani kumwita polisi? Nani anamwita polisi? Mwanamke anamwita polisi. Wewe ni nani? Dada wa Kiislamu, ulikuwa wapi? Nyuma ya mawaidha ya Mwalimu Abdi alikufunza nini? Umjue Mungu, muokope. Umeyaweka wapi? Hakuna Mungu, hakuna ucha Mungu, huku hawaswali, huku hakuna Mungu. Nimefika mwisho. Hiyo siyo pepo, hiyo siyo pepo. Wewe akiichukua hasira Mwenyezi Mungu utajuta wewe. Abdallah, unajadili wewe, unabisha, unaharibu nidhamu ya Qurani takatifu. Neema unapewa, wanakusubiri juzi ndugu zako uwanja wa ndege, umeingia vipi hapa wewe? Wewe, wewe, muogope Mwenyezi Mungu, umeingia vipi wewe? Walikaa wakusabai wakupe mkono. Waislamu mnajua alivyoingia huyo aliyemsujudia Allah. Alikuwa kijana mzuri mwenye kumjua Allah tabaraka wa taala. Anaingia uwanja wa ndege, unaweza ukalia ukasema Amerika unatumalizia watu, Europe Uislamu uko wapi na watu wa Burundi? Aliingia kuwajali ndugu zake Waislamu. Alikuwa na mwanamke wa kizungu, wamevaa kaptula na mkononi mwake amebeba mbwa na sheneti ya msalaba kifuani. Abdallah, tutarudisha maiti hizi. Ndio maiti zinakuja zinanuka bangi. Sasa kaweka dredi, kuna nini kwenye sikio? Kuna hereni, mtazame, kasahau neema. Baba anamwita, mama anamwita, kapandisha kioo kina fine, yuko kwenye nyumba ya maison de passage, ndio anakaa. Wewe ni uchafu, utamuuguza, utamroza, utamroga, utamuona hana maana. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kuichokoza hasira ya Allah tabaraka wa taala. Wamekaa kwenye makambi, tuombe dua, wakifaulu wamkufuru Mwenyezi Mungu, wamemkataa. Hamfungi Ramadhani. Ujumbe kwenu vijana duniani katika hayo mataifa, hamfungi tena Ramadhani kwa masaa kuwa mapana, hamumjui tena Mola wenu. Na umri wa dunia ni kufumba na kufumbua. Ndugu zangu Waislamu, wala tarda anka alyahudu wala naswara hatta tattabia millatahum, hawatakuridhia Mayahudi wala Manaswara mpaka uwafate. Ndugu zangu, uwafate. Anatoka dada Muislamu, tunajua olewa na Muislamu, anaingia siku ya mwanzo anamkuta katika nchi ya Europe ana msalaba mkubwa, ndiyo mpango wa kupata pesa. Ndugu zangu Waislamu, nyie vijana mnakwenda wapi na kutafuta nini na kwa ajili ya nini? Anakuja kijana anaoa, anaacha baba, akili inaruka kwa kuwa umempata wa Ulaya, wa hapa mahari haipokelewi, atoa mahari, aacha na mimba, afunga ndoa, aacha anatupa. Miaka 10 hakuna karatasi. Jibu la mwisho anakwambia mwanao malaya, mahari na acha na sina wakati na wewe. Fatabiru ya ulul albab. Waislamu, fungueni akili. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin, enyi mlioamini mkiwafatafata hao ambao Wayahudi na Manaswara, mkikalia mnafata yao, amri zao wameziweka, watu waoane mwanaume kwa mwanaume.
Amri zao wameziweka, mwende mkakae, mnapewa uchafu wa sadaka. Uchafu huyu ni ujumbe, rudieni kwenu mliofaulu kupata, rudieni. Alikataza Mtume Muhammad katika hadithi yake, anasema hatoacha mtu kukaa anapewa vya kuomba, anasahau jasho yake mpaka ataishi ni mwenye kuomba na atafufuliwa yaumul qiyama. Hauna uso, hauna nyama za uso kwenye uso wako. Ndugu zangu, wazeni, fikirieni, nendeni mnapotaka, lakini Mungu awe mbele. Shungi mmezitupa, aambiwi dada, unamwambia vaa, ulikuwa unajistiri, leo umekuwa Ulaya, anakwambia hayo yalikuwa Afrika, hapa ni Ulaya. Ni maisha mengine. Jahannama ikuchome na inakusubiri wewe. Unasahau ulivyokuwa na dua ulimwomba Mungu akupe visa hiyo, unasahau mchoko, unasahau mfumo Mungu alikujalia ukapanda ndege, umeegesha hayo mataifa, unamkufuru Mwenyezi Mungu, unamkataa Mola wako, anakuona anasema wa umli lakum wa umli lahum inna kaidi matin, waache wafanye wanayoyataka, kuna siku nitachukua hatua iliyokuwa kali. Utazaa watoto watakupiga kwa hizo sheria, mpaka itakuwa na thamani zaidi ya uhai wako. Mungu ataweka maradhi yasiyofaa mwilini mwako. Unaivunja ndoa yako wewe binti kwa kutaka uwe juu ya amri za mume wako, na Mungu kisha kwambia arrijalu qawamun, mume ndiyo shefu kwako. Ungetulia, uliozwa ukakabidhiwa. Zinakufa ndoa, vijana wanalia kila tukioa tukileta huku ndoa zinakufa. Tushtaki wapi? Vilio vyao hivi atavisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atavijibu. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni ujumbe anautolea hasira Mwenyezi Mungu, anasema wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimuna. Nyie mko Europe, Marekani, Australia, Asia na Afrika kwa kumkosea Allah. Anasema Mwenyezi Mungu, msifikirie Mwenyezi Mungu amepumbazika kwenye mko mnafanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillah waliyu salihin, ashukuriwe Allah mpenzi wa wapenzi wanaompenda. Ndugu zangu, na usia nafsi yangu, hadhari ummatu Muhammadi na vyombo vya kutuma habari, Facebook, WhatsApp na mtandao ambao mnaziona laini zenu nyie wote. Mtandao huyu ukitumiwa kwa maasi atakuchoma Mwenyezi Mungu. Umekaa unatuna, elimu imepotea, shule visomo mwanafunzi havikamatiki tena, dhikri zimepotea, ni mtandao ndio unazungumza. Binadamu umekaa unachukua vidole kwa kutunga, unatunga ndani ya mtandao ili usukume ujumbe wa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaziandaa picha au jui zimetoka wapi, zina ukweli gani? Umeunda kitu kinakwenda duniani, unakiagiza, unakisambaza. Atakuuliza Mwenyezi Mungu juu ya mtandao, kujivuna pesa zako. Mumekaa nyie vijana, ujumbe vijana wa Dubai, Dubai, vijana wa Kiislamu wenye asili ya Burundi, ujumbe kwa vijana wa Dubai. Ndugu zangu Waislamu, vijana wa Dubai, nyie ni Waislamu, nyie ni vijana wa Kiislamu. Katika pesa Mungu anakupeni, atakuulizeni yaumul qiyama. Mabaya ya kutafuta wanawake mnayatumia kwenye WhatsApp, kwenye Facebook. Haya Mungu atakuulizeni, mumefanya nini nyie? Mumewavua mabinti mkawaweka wazi, wako uchi. Ni nyie mumewadanganyia nini? Dala 50, dala 100, dada nakupenda, dada nakupenda, ni wewe nakupenda, nioneshe kwanza uso wako, funua kichwa nikione. Wewe sio mke wako, wewe sio mke wako. Atakuuliza Allah yaumul qiyama, na akuulize kwa kuwa nyie ndio mmezidisha aibu kama hii. Na haitoshi, anamwambia dada, niliona kichwa ni kizuri, sasa nifunulie maziwa yako niyaone. Anafunua dada maziwa. Mweye mabinti, mweye, mweye mabinti, Mweye mtoto ni nini wenda wazimu katika ardhi ya Allah? Nini mweye juu ya dala 50 mulilelewa na wazazi? Dunia inachosha kwa vile vinavyoonekana katika mitandao. Nyie mabinti, mweye mtoto, mweye ni nini? Wazazi amkeni, ni balaa amya juu yanayopitika. Anamwambia nifunulie nione kitovu juu ya dala 50, anafunua kitovu kinaonekana. Na kesho kutwa alimwambia nifunulie paja nilione. Waislamu alifunua paja, liko kwenye WhatsApp, liko kwenye Facebook, linazunguka. Ni nani aliyefanya haya? Vijana, watoto wenu ambao mmewakuza na leo wamenyamaza, nataka nimuone wazi. Sasa anamwambia chutama, uivue chupi yako. Subhanal malikil quddus. Allahu akbar, Allahu akbar. Waislamu, kuna nini duniani? Haya haya wagi, haya haya wagi. Alichutama na mwingine alikaa kitandani akapiga sehemu yake aliyoikataza Mtume kuitazama, na leo ziko zinazagaa duniani. Wewe kijana uliviombea nini uvione? Na kwa nini umweke binti kama dada yako hadharani dunia nzima? Na nyie mnaoyaona haya, yazimeni, mustiri Uislamu, yazimisheni, usimpi mwenzio, zima hivi vitu, weka mbali, usiweki kuwa filamu ya kuonesha dunia nzima. Miezi imekwisha na ingine ya kuisha, inakuwa turu saba sasa. Waislamu, yanaonekana haya. Dunia unaisha, dunia unaisha. Mwema binti, pelekeni ujumbe huyu wa Mungu, musambaze. Mwe vijana mko Dubai, mumekuwa mashaitani mweye. Aya hayako ni nuksi, ni mkosi unajivika we kijana. Atakuuliza yaumul qiyama Mungu, wewe binti ni mkosi unajivika. Tafuteni dunia kwa usalama. Hizi ni Facebook, takianeni kheri za Ramadhani na za siku ziruziru, wekeni dua, muitumiane salamu za amani. Tafuteni mali, tafuteni wachumba kwa usalama na amani. Huyu ni ujumbe wa dunia. Munapata wapi mali vijana Afrika ya Kusini? Munazipata wapi? Nyie wenyewe ndio mnasema shekhe yule haendelei, anabomoa nyumba za watu kuiba. Yote mnayaelewa. Wewe ulitaka kwenda kufanya nini? Ukaibe nyumba za watu ukabomoe, hukumu yako ni kuuawa wewe. Wewe Afrika ya Kusini umekwenda kupiga picha kwenye etaje ili binti aharibikiwe akili. Etaje sio yako wala baba yako, unatuma huku, binti anaona nimepata. Sasa unaoa, amefika hapo, ndoa inakufa. Uongo, maadili ya dini yamepotea. Bangi inauzwa huko, failo inauzwa ili tupate utajiri. Anatoa barua ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema, Allah anasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimuna, msifikiri kama Mungu amepumbazika kwa yenye mko mnafanya Marekani, yenye mnafanya Marekani, Europe, nyie mumemkataa Mola wenu, hamswali tena, hamfungi, mwatembea uchi, bangi mnavuta, mnauzisha haramu, maneno ya sofa, chuki kati yenu huko ambapo mpo Marekani na Europe, nye ambapo sasa zinajaa nkeni vyumbani vyenu. Utalala utakufa na Mungu atakuhukumu kesho. Vijana Dubai, akughafilika Allah kwa yale mko mnaathiri dunia. Nyie binti, nyie wakina binti, atakuhukumuni Mwenyezi Mungu. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Mungu anawasubirisheni siku ambayo macho yatakuwa na matatizo. Muhtiina muqni'i ruusihim la yartaddu ilayhim tarafuhum wa afidatuhum hawa. Anasema Allah, mioyo itakwenda mbio na vichwa vitakuwa na udhalili, wala macho hayatoinuka tena kuzisaidia roho. Waandhiri nasa, ananituma Mungu anasema waambie watu, andhiri nasa, Waambie watu wako Marekani, wako Europe, vijana wetu, ujumbe ni kwenu nyie, mko Dubai, Afrika ya Kusini na kwingineko duniani, Australia na Afrika kwingine. Niwaambie nini? Yauma yatihimul adhabu, iko siku Mungu atawachomeni. Fayaqulu alladhina dhalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib, na mtajuta mauti itapokuja na adhabu yake. Mungu ungetupa muda, nujib da'wataka, ndio tungeitika ujumbe wako, wanattabi'i rusula, ndio tungefata wajumbe wako, tukawafata mitume. Anasema Allah, awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, mwe mlidhani kuwa hamtaondoka. Utakufa huko Marekani, utaondoka. Wewe Dubai atakurudisha Mungu na kiharusi, muogope Allah. Wewe Europe, wewe hatujui labda kuna kansa ya ziwa, aidha kuna kansa ya matrisi. Wewe mama, iweke utoto miguu wazi barabarani, tuweke wazi, lakini Mungu anaweza akakudhuru. Inua chupa wewe uweke tumboni, alikuharamisha Allah, inaweza kuwa ni sumu ya kumaliza uhai wako. Muogope Muumba. Wasakantum fi masakin alladhina dhalamu anfusahum watabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Mumeishi maisha ya sehemu watu hawamjui Mungu, wamedhulumu nafsi zao, na mmewafata mkamkataa Mola wenu, na yote Mungu kishaonesha namna anaangamiza jumati, wanaangamia hawa. Nyie Malaysia ilipandisha ndege haikuonekana, haujui ndege utakayopanda labda ndio ya mwisho. Meli ilizama, gharka zilikuja. Huyo ni ujumbe. Waqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Munamfanyia Mungu vitimbi, munamfanyia Mungu vitimbi, munamfanyia Mungu uadui, na Mwenyezi Mungu ana uadui mkubwa. Hata kama uadui wenu ungezidi ya milima, lakini uadui wa Mungu ni mkubwa. Fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'di rusulihi inna Allah azizun dhu intiqam. Msidhani kama Mungu atavunja ahadi ya mitume wake. Hakika Mungu ni mwenye kuadhibu, mwenye uwezo wa hasira. Yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Iko siku Mungu ataigeuza ardhi na ataitoa mbingu na vyote vitarudia kwake. Watara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatranin, utawaona waovu hiyo siku mtafungwa minyororo na mmevikwa mavazi ya kutoka ndani ya moto wa Jahannama. Watakhsha wujuhahum an-nar, mumefunikwa na moto. Liyajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Iko siku Mungu atamlipa kila muovu maovu yako atakulipa, hakika Mungu ni mwepesi wa kulipa. Hadha balaghun linnasi, huyu ndio ujumbe Mungu anasema, hiyo ndio barua yangu Marekani kwa Waislamu mliotoka Burundi, hiyo ndio barua yangu Europe mliojazana mkitafuta maisha halali na haramu na kumkataa Allah. Allah anasema hadha balaghu linnas, huyu ndio ujumbe wenu Dubai, Afrika Kusini, waliundharu bihi. Huyo ujumbe wewe Sheikh Abdi, uambie watu, uwatahadharishe watu na kutahadharisheni, rudieni kwa Mwenyezi Mungu, mfikirie Uislamu. Walialamu annama huwa ilahun wahid, na muelewe huyo sio ndio Mungu. Yuko Mungu mmoja, yuko Allahu Akbar, Mungu mwenye uwezo. Waliyadhakaru ulul albabe, na wenye akili mfikirie. Fadhakir bilqurani man yakhafu waid, wakumbushe watu kwa Qurani wale wanaoogopa adhabu ya Mungu. Sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka mwenye kuogopa. Nyie niliyekutangazieni ulimwengu mzima, we ambaye haukuelewa haya ukasema istighfaru kwa Mungu, Mungu niliyashiriki nisamehe, fannaru takfika, usubiri moto wa jahannama utakutosheza. Namsalia mtume amri ya Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa إحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tunyoshe mistari, tuzibe uwazi, tuelekeze viungo kibla, tuweke nia ya Ijumaa, tuisali huenda ya mwisho. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna anzarnakum 'adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.